Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Shukrani ndugu yangu. Waandishi, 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 ubaya ubwela, waandishi.
Mechi nne Gamondi dhidi ya Simba ameshinda mechi tatu. Tunaweza tukasema kwamba ni mtawala wa hizi dabi.
Ya, kwa sababu number don't lies. Kushinda tatu, kufungwa moja tena kwenye changamoto ya mikwaju ya penalty. Lazima umsifie kocha. Yanga tuko vizuri kuliko Simba, lakini lazima tukiri Simba msimu huu wamekuja kivingine. Partnership ya Shemalon na jamaa yake si Chamar wakikaa mechi 5 mpaka 6 inaenda kuwa partnership bora. Simba wanavyocheza sasa hizi ni tofauti na msimu jana. Yanga tukija kucheza nao lazima tuchukue tahadhari zote, yani tahadhari 100 kwamba tunaenda kucheza na Simba ni yuko 1 2 3, tunaweza kumzuia hapa, tunaweza kumshambulia kwa nyakati fulani na fulani, lakini Simba imeimarika vibaya. Kwa mchezo wa leo Yanga amecheza vizuri, Simba amecheza vizuri, lakini ni mechi ambayo pengine kwenye dabi 5 za hivi karibuni ndio dabi ambayo imechezeshwa na muamuzi wa hovyo kushinda dabi nyingine yoyote.
Kwa nini?
Matukio ambayo ni goli anasema offside, matukio sijui ambayo ni ya penalty anasema sio penalty. Aucho ameangushwa kawaida anampa kadi, wakati kuna watu ambao wameangushwa vibaya mno ameacha. Nadhani Elisasi nilikuwa natia uwalakini namuona kama Simba wiki hii yote tokea ametangazwa, lakini dakika 20 zilizopita niligundua ni muamuzi ambaye mechi imempalia. Hana hata upande, hayuko Simba wala hayuko Yanga, mechi imemsaidia. Na unakaa sasa unafikiria huyu ndio muamuzi ambaye amekaa miezi miwili bila kuchezesha mechi, ndio ana ile momentum yake anaanza kuitafuta, anachezesha vibaya hivi. Ligi ikianza leo yuko Majaliwa Stadium, siku mbili baadaye yuko kule Kigoma, siku tatu baadaye yuko Bukoba. Huo uchovu plus ovyo ovyo anazozifanya hizi za maamuzi itakuwaje? Nadhani ligi yetu ni bora na wachezaji bora kuliko hata ligi nyingine ambazo mnaamini nyinyi ni kubwa, lakini waamuzi wanatuchelewesha kuwa na ligi ambayo ni more competitive kuliko tulipo hapa.
Ni sahihi kusema kwamba Yanga bado hawana muunganiko kwenye eneo la ushambuliaji?
Ya, kwa sababu nafasi zinapatikana, tunashindwa kuscore. Ukiacha hizo za offside ambazo tayari zilishaamuliwa kwa offside, kuna nafasi ambazo Clement amepata amefail kuscore. Kuna nyakati ambazo Prince Dube alikuwa anapata ameshindwa kuscore. Kennedy Musonda ameingia pata nafasi moja ameshindwa kuscore. Nadhani tunabaki kwenye ukakasi hapo. Yanga tuna washambuliaji wazuri. Sasa hivi tuna winga ambazo zimekamilika. Tunashindwa nini kupata magoli mengi? Na magoli kwa nini mara nyingi sana yanatokea kwa viungo? Kwa nini mastrikers wetu hawafungi magoli? Ni swala ambalo tunamwachia kocha Gamondi mwenye ndo anajua ataenda kufanya nini. Lakini kama Yanga imekamilika msimu huu, napata uwalakini kidogo kwenye eneo la beki. Kwenda msimu na beki watatu Baka, Jobu na Mwamnyeto inahatarisha. Mourinho ashawahi kusema ukiwa na beki bora unaenda kushinda mataji, lakini ukiwa na washambuliaji bora unaenda kushinda mechi, si ndio? Ili Yanga tuweze kuwa vizuri tunahitajika kumuongeza beki mwingine. Juzi niliona Gamondi anajitahidi kumtoa Andambwile kwenye eneo lake mama la kiungo, anamleta kwenye beki. Sasa Andambwile unapomleta kwenye beki inabidi Shedrack Boka asipande, kwa sababu kuna nyakati Boka anapanda anasahau kurudi. Boka sio yao yao. Yao yao anapanda muda huo huo anakupa energy muda huo wa kushuka kwenda kama mchezaji wa beki namba 3 au beki namba 4 inaleta ukakasi sana. Amsaidie Boka hapo hapo, akae kwenye eneo lake la beki kati hapo, inaleta ukakasi. Lakini na imani Yanga watasajili mtu mwingine kwa ajili ya kimataifa, dirisha dogo litakuja, tutasajili. Uzuri kuna wachezaji ambao unaweza ukawatuma kazi na wakatumika. Mtu kama Faridi unaweza kumwambia sasa leo hamna kucheza winga, leo kamsaidia Andambwile pale katikati, wewe kaa pembeni namba 3. Boka labda amepewa kadi au Boka leo hatumiki. Kwa hiyo ni Yanga nzuri ambayo imekutana na Simba nzuri, lakini mechi imehukumiwa na muamuzi. Muamuzi ya kuwa, yani mimi sina taaluma ya ukocha wala ya uamuzi, lakini najua kuamua matukio kuliko yeye alivyokuwa anaamua. Kuna nyakati sasa inabidi bora hata yani mechi ya leo kwangu mimi bora wangempa Mediali filimbi, Mangungu chukua line 1, try again chukua line 2. Tujue Yanga tumefungwa kwa sababu waamuzi ni upande wa Simba, kuliko kumpa mchezaji muamuzi kama yule Elisasi, unasema ni muamuzi bora, ana baji sijui ya CAF sijui ya FIFA, anachezesha utumbo wa namna ile. Yani Elisasi leo alikuwa yuko hovyo hovyo hovyo. Tunaondoka tumeshinda, lakini muamuzi bado tuna kumbukumbu naye mbaya kichwani. Mchezo mzima ameuharibu. Yani sijui ni tempa, kwa sababu dabi ashai kuchezesha, unashindwa kuelewa ni tempa au ni nini. Yani kama walikuwa wamempanga kwenye mechi za hapa ligi inapoanza, wampumzishe kwanza, akajiangalie anaweza kuchezesha au hawezi kuchezesha. Amechezesha dabi vibaya. Nikiendelea kumuelezea nitakasirika, nitaondoka ndugu yangu.
Mechi ya leo mmeibuka na ushindi wa goli 1, si ndio? Azam FC ameibuka na ushindi wa magoli 5-2. Hii inaakisi nini kwenye fainali ya siku ya Jumapili?
Wote lazima tukiri Azam ana timu bora.
Unaweza ukasema Coast amefungwa tano ni mchovu, lakini Coast akutana na timu za daraja la kati, sijui Mashujaa kina nani au Tabora, Coast ana uwezo wa kuwafunga 4 mpaka 5. Mimi niliposikia Azam anaongoza 2, niliona Coast wa hovyo. Nimeenda kutazama mpira pale kwenye lile banda pale lenye promotion sijui ya nini nini pale. Nimekuta Coast wanacheza vizuri, Azam wanacheza vizuri. Yaani Azam ni timu ambayo imejaa quality. JB Sila ni mwingine tofauti kabisa tuliyomzoea. Faisal ni kama ameongezewa ndimu mara tatu. Wanavyo operate pale katikati midfield zao. I say Jumapili tunakuja na tahadhari ya hali ya juu kuliko hata tulivyowachukulia Simba. Azam tumetoka kumfunga Zanzibar, ana kumbukumbu mbaya kupoteza kwenye mikwaju ya penalty. Atakuja kauma meno vibaya mno. Lakini mwisho wa siku mkubwa mkubwa tu, Yanga ulilete kombe kiwanjani walione, walikose. Labda itakuwa surprise. Lakini Yanga tutashinda, lakini tunakuja tukiwaheshimu Azam mara mbili tulivyomheshimu Simba.
Mchezaji yupi ambaye amekosha kwenye upande wa kikosi cha Yanga?
Natamani kusema Max Nzengeli kwa sababu ndo ametupa goli la kutupeleka finali, lakini nitakuwa mchoyo nisipoongelea kiwango cha Pacome Zouzoua. Kuna nyakati alikuwa anachukua watatu, anawafanya anavyofanya, anaweka cross tu mshambuliaji anashindwa kuscore, anaingia nao kwenye katikati, anaweka pasi inapotea. Yaani Pacome leo alikuwa fantastic sana. Nilikuwa natamani aanzie benchi, lakini kwa alivyocheza leo, alivyoanza mechi ya leo, he was so fantastic sana. Kwangu mimi ni man of the match. Kwa upande wa Simba at least kidogo yule anamuita sijui Deborah sijui Dibra anacheza vizuri sana, anacheza vizuri vizuri vizuri. Katikati pia partnership ya Shemalon na yule mwenzie sijui Chamara sijui anamuita nani, partnership nzuri sana kama itaendelea kucheza na mwalimu ataendelea kuiamini.
Swali la mwisho Kevin, kwa hichi kikosi cha Yanga, intensity ambayo wako nayo, unaamini Mwamba Lusaka anaweza akatengeneza ufalme wake ndani ya Jangwani?
Yes, kwa sababu Chama ni Chama. Unaweza ukasema labda kwanzia amekuja Yanga hajapata momentum nzuri kuanza kwenye hizi mechi, lakini Chama kuna mechi moja unaweza ukamwamini ukamwambia aanze na akafanya Chama things. Sasa anapofanya Chama things inamfikirisha Gamondi, nianze na Chama au nianze na Aziz Ki au nianze wote kwa pamoja, winga moja ni uwe. Yaani Gamondi ndo ana mamlaka ya mpira wa Yanga sasa hizi. Chama namtamani aendelee kuwepo kwa sababu kuna nafasi ambazo kwa tunazipata kipindi cha kwanza zinahitaji tu utulivu wa mchezaji kwenye box, aangushwe iwe penalty. Lakini kwa mwamuzi wa leo pia bora hata Chama akuwepo, maana angemeza filimbi. Lakini Chama kwa nafasi zilizotokea kipindi cha kwanza, kwa utulivu wake, brain yake akiwa kwenye box, tungeweza kupata penalty. Na hii inanifikirisha, walizindua VAR ya nini? Sawa, mwamuzi ana changamoto nyingi za kibinadamu kwenye mechi moja. VAR ambayo ulizindua ije kusaidia iko wapi? Au unasubiri watoto wa watu Tabora wametoka huko Tabora, Mashujaa wametoka zao Kigoma huko, wamechoka na uchovu wa basi, uwafungie VAR wacheze dhidi ya Yanga, dhidi ya Simba? Inafikirisha. Kama umezindua VAR, leta kwenye mechi kubwa kama za namna hii. Ni mechi ambayo inatazama bara, VAR unaifungia, unasema umezindua VAR. Hata uwanja wa Mkapa kwenye mechi kubwa umeshindwa kuipeleka. Samora inafikirisha. Tuna safari ndefu sana kwenye ligi yetu. Singida wamesajili vizuri, Coastal wamesajili vizuri, Yanga, Simba, Azam, lakini tuna waamuzi changamoto, viwanja changamoto, hata hiyo VAR ambayo imekuja ni changamoto. Yaani hii ligi haijai kuisha changamoto. Inapotibiwa sehemu A, sehemu B kunakuja na mapungufu zaidi. Tuliamini waamuzi msimu huu watakuja vizuri. Muamuzi kwenye mechi kubwa ya kwanza ya msimu ya kufungua pazia amechezesha hovyo kuliko hata muamuzi ligi daraja la kwanza. Yaani tunafanya 1 2 3 step mbele, alafu tunafanya 1 2 3 4 tunarudi nyuma. Lakini hii ni salamu kwa Ahmed Ally, aliongea sana, waandishi waandishi, ubaya ubwela umekuwa ubaya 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 ubwege.
Kwa hiyo tafsiri haijalipa, maana ya ubaya ubwela ni ubaya umerudi ulipotoka.
Yaani wewe ubaya ubwela wakatambe pande zao, sio pande zetu. Yaani huwezi kuja kucheza na Yanga Afrika ukawaambia ubaya ubwela. Ubaya upi? Walikuwa hawajamuona ya Ukwasi. Umeona ya Ukwasi alivyo wa surprise. Ile SGR, sijui mnasema SGR inakimbia kama SGR Mutale. Kila akiweka nje ya Ukwasi kaitoa, ya Ukwasi kaipiga mbele, ya Ukwasi ameirukia. Ile mashine yao ambayo hairuki, ukiweka tu mwa imekutana na Djigui Diarra. Na sidhani kama Mukwala mpaka anaondoka kiwanjani kama alikuwa na shoot on target. Sidhani kama alikuwa nayo. Nadhani Yanga ukiacha madhaifu ya mwamuzi, kuna kidaraja chetu tulikionyesha kipindi cha pili. Dakika 20 za mwanzo kama Simba wangepata nafasi ya kufunga, at least walikuwa na uwezo wa kufanya hivyo kwa sababu walikuwa wana dominate mpira karibu dakika 10 zile za mwanzo ni wao tu, lakini kwenye mpira unaposhindwa kuscore mwenzio akiturn up ndo maafa yanapokuja na ndo ubaya wa Yanga Afrika ukaja pale. Max Nzengeli mpia aliwafunga dakika 15 magoli mawili. This time kipindi cha kwanza dakika za jioni amewaliza tena. Yaani ugomvi wa Max na Simba sioni wa kuumaliza. Wa Yanga na Kibu aliumaliza Diarra mgeni rasmi shwa nje. Sasa huu wa Simba, na mimi jana nilikuwa nawaambia waandishi wa habari, tutaongea sijui Dube anawafunga sana Simba, Baleke anawajua Chama, Clement Mzize, lakini kuna mtu anaitwa Max Nzengeli, Simba hawataki hata kumuona. Yaani kabla ya mechi Simba alikuwa hataki kumuona hata Max akianza. Na huyo umemwona ameanza, amejua sehemu pa kuadhibu.
Amewaadhibu kiacha mengine ambayo tulifunga, ambao wanatafsiri ni offside, ambao wanatafsiri sijui ni faulu, tunawaachia kwa sababu tumeshinda. Yaliyopita si ndwele, tunaganga yajayo, tunafikiria sasa hizi finali.
Mechi ya Yanga, si ndio? Kilichokuwa kinalalamikiwa ni Manula kukosa fitness, si ndio? Kibu Denis amerejea, hakuwa sehemu ya pre-season, lakini amerejea, mechi ya kwanza amecheza na mechi ya pili amecheza. Kwa upande wa uongozi wa klabu ya Simba,
Wako sawa kwa aina moja ya maamuzi na aina nyingine. Kibu Denis sio kwamba ni mchezaji mbaya, amefunga goli moja lakini alikuwa na impact kubwa kwenye Simba. Simba ya msimu jana hauwezi ukaitofautisha na Kibu Denis, kwa hiyo walikuwa na haki ya kupambania kijana arudi na aendeleze gurudumu. Na Kibu ni mchezaji mzuri kwenye hizi mechi ndogo ndogo, anatoa assist sana. Kama atarejea tabia yake ya kufunga goli moja kwa msimu ni yeye, lakini kwangu mimi kama amewaomba msamaha Simba au Simba wamemwomba msamaha Kibu ni sawa, kwa sababu ni mchezaji ambaye ni potential kwenye kikosi chao.
Shukrani sana. Hapo.